Yeah.
Oh, hizo ni zama za kale.
Katika huu mchakato ambao serikali imeanzisha ya kuzuia mifuko ya plastiki, naona ni swala muhimu sana tena sana, kwa sababu ile mifuko kwanza ilikuwa haiozi.
Oh, sangulo mapepe kale.
Unapouacha sehemu basi mwisho wa siku unakaa hauozi miaka na miaka.
Kizamani kutoa kadi na maua, wanataka mani, ukilipa unakwarua, ufundi kitandani, sio maguvu kujikamua, unafika ndani hujatoa masaa unachanua.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekiona binafsi, kwa sababu mwanzo serikali ilikataza masuala ya kubeba begi, kuta kwamba mtu anabeba begi afu ndani hajaweka kitu chochote, wakaanza kuhisi kwamba begi ndio zinatumika sana kuwekea vitu kama silaha na vitu tofauti tofauti vya kufanyia matukio, wakakataza sana.
Wanawake wa leo wanataka mikakati, ukiwa mzogaji haki ya Mungu wapati, mapenzi ya video yatakutoa kamasi, eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi, kupiga chabo geto kunona deto je na kapeto maje na mobeto.
Lakini kwa situation hii ya kukataza mifuko, naona kufa kwa mifuko itapelekea hizi begi sasa kuwa nyingi zaidi migongoni. Kwa sababu gani? Mifuko kama hii ni gharama, kwamba mtu ananunua 500 afu anaenda kununua maybe kitu kidogo sana. Sasa taona bora nizunguke na mfuko wangu, hii begi yangu, kwa sababu na begi, unaona. Kwa hiyo begi bado itaanza kutumika tena, kwa sababu mfuko ukiangalia bei zake 500, 300.
Hizo ni zama za kale. Oh, sangulo mapepe kale. Bolingo twanga chipolopolo na maji ya kandoro Simba wa Morogoro.
Mtu anataka kununua labda kitu cha 300 au machungwa mangapi mangapi, afu mtu unamwambia kanunue tena mfuko, ni kitu ambacho kigumu. Kwanza ni kigumu kwa wafanyabiashara wenyewe binafsi, kwa sababu watu wanashindwa kununua bidhaa zao kama ndizi nini, kwa sababu ya mfuko.
Tani spaki skari guru kabisa, hivi yuko wapi MB Dogo Latifa, Babu Tale wapi Papa Misifa, squeezy paki atwendagi kibisa, mpira na Pele Tano na Nyerere, Asha Ngedere, Alusi Mabere, eti uze nyumba weke heshima ba, eti lazimishe aliyekukata,
Mtu aweza kanunua mfuko wa 500 akafungia ndizi za 500, ni kitu ambacho kitakuwa kidogo kichekesho, unaona. Sasa hapo begi lazima tu zitatumika. Cha pili ni kwamba ukitaka kubalance serikali kwa kusaidia raia wake wa hali ya chini, iangalie kubalansi bei za hiyo mifuko. Okay, zii imekatazwa, ni kweli raia wote asilimia nyingi tumefurahia. Sasa waangalie hata bei za hiyo mifuko ambayo imekuja saizi kwamba inakuwa vipi,
Sabuni kicherema, mabanda ya sinema, Kipumba na Mlema, Diamond na Wema.
na wao ndio wakubwa ambao wanaweza kuhimiza kwamba mifuko iwe kwa bei chini.
Hizo ni zama za kale za zamani.
Wanaweza kufuatilia viwanda hadi viwanda kwamba bei lazima iwe hivi, lakini kama serikali wale wanaozalisha hivi viwanda wanawachaji kodi kubwa, na wale lazima tu watauza bei kubwa ili angalau wapate faida, kwa sababu huwezi kuanzisha kitu ambacho kina hasara.
Oh, sangulo mapepe kale kale, na kina Sogidogi Chaneli na Logi, movie za Saibogi, Van Damme Anodi.
Unanibipu nkupigie, umeiweka vocha ule wewe nilipe mie, umeniona rofa tena.
Kwa serikali isimame imara katika hii, kama inakuwa na 10% au asilimia kiasi inaenda kulipia yenyewe serikali kwa au kwenye viwanda ambayo inazalisha hiyo mifuko, ili tu inapofika sokoni bei angalau iwe angalau, kwa sababu ukisema kwamba mfuko uuzwe 500, it's okay, inawezekana.
Na madada wenye majina, acheni visa, unaita ukale dina, unakwenda kisa nywele za Kichina, pochi za kuazima, Zena na Betina, Bashite Gwajima.